Jeshi linalopita ni jeshi ya Baba Youth League ya ODM wanaojiita Gen Z. DJ, twende kazi. DJ. Jeshi ya Baba. Jeshi ya Baba. Jeshi ya Baba. Vijana wa ODM. Tunasema Baba. Jeshi ya Baba. Jeshi ya Baba. Kikosi la ODM.
Haya, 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 Kakamega hoye! Kakamega hoye! Abantu bosi mirembe, mirembe handi, mirembe sua, mirembe te, mirembe mia. Asanteni sana. Baba amerudi, amerudi. Muna furaha, muna furaha. Nilikuwa nchi ya Nigeria juzi, nitoka Nigeria jana jioni, kafika hapa usiku, lakini nilikuwa nimemwambia gavana Barasa ya kwamba hata kama ni nini nitafika. Manake imekuwa muda mrefu kabla sijafika hapa Kakamega. Sasa nilikuwa na hamu sana na shauku kuja kuonana na watu wa Kakamega, kuonana na wazee, vijana na warembo. Sasa mimi nimekuja naleta salamu mingi kutoka kwa wafuasi wa ODM nje, ambao wameniambia mimi nikija hapa nitume salamu zao. Sasa hii mkutano wa Kakamega ni muhimu sana. Manake kwa muda mrefu tulikuwa hatujakuwa na mkutano na viongozi wetu. Tulisema mwaka hii tutafanya uchaguzi wa chama. Na mlianza kule mashinani mkapiga kura, alafu baadaye mkaenda kwenye wards mkachaguana, mkaenda mpaka kwenye branch constituency. Sasa nyinyi mmeteuliwa yote hapa. Si nyinyi, sio hivyo? Sasa nyinyi sasa mmefanya harusi. Kwa hivyo mimi ninafurahi kuona vile nyinyi mmeungana pamoja. Umoja ni nini? Utengano ni? Sasa mimi nataka watu wetu waungane pamoja. Sasa ODM ni chama ya Wakenya wote. ODM si chama ya kabila mwingine moja. Kwa hivyo yale ambayo nimesikia hapa maneno imeniudhi sana. Kusema ati ho fulani, hata kama wewe ni mwanasiasa, kama mwanasiasa mwenzako anakupinga, anakupinga kama mwanasiasa mwenzake. Mjumbe mmoja akiongea kutoka kule Ujaluoni, usiseme yeye ni Mjaluo. Kama wewe anataka wewe Wanjala, anataka wewe kama yeye, si yeye ni Mjaluo. Msilete mambo ya ukabila. Hii mambo hii ati huyo Munyolo anasema nini? Chama ya ODM iko kule Turkana, iko kule Mandera, iko kule Lamu, iko kule Kwale, iko kule Kisii, iko kule Kuria, iko Masaini, iko Kalenjin, kila mahali. Hata Mount Kenya iko ODM. Kwa hivyo ODM ni chama cha kitaifa. Kama nyinyi wanasiasa mnazozana hapa na namna hiyo, mwambie wewe ndio unaongea namna hiyo, wewe ni mpumbavu. Lakini sio Wajaluo, sio Wajaluo yote. Maana yake mimi kaona mimi na pande ile nizaliwa kule pande Jaluo, lakini vile vile mimi kuna watu wangu hapa. Huyu gavana wenu huyu anaitwa Fernandes Odinga Barasa. Sio hiyo Odinga ambaye imetajwa ndio Odinga hii. Unajua namna hiyo?
Maanake babu yangu Odinga wa Raila alikuwa ni askari wa Mumia. Alikuwa ni askari wa Mumia hapo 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 Matungu. Kwa hivyo sisi tumetoka mbali kabisa. Na tuko na mchanganyiko kabisa katika Kenya hii. Sitaki siasa ya ukabila. Hiyo ni siasa duni kabisa. Sasa unaona sisi tuko na vijana. Lakini nyinyi mnajua mwaka juzi 2023 sisi tulikuwa barabarani. Si mnakumbuka? Sisi kama Azimio sisi tulikuwa barabarani. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya sava ifunguliwe. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya gharama ya maisha. Mambo mengi tulikuwa tunaongea. Mambo ya ufisadi tulinena wakati ile. Na pale jamaa wakaingia kule kwetu wakapiga watu wetu risasi. Wengi vijana wetu walikufa. Si mnakumbuka hiyo? Alafu sasa tukaketi chini, tukaweta tume, ikaenda ikazungumza. Kalonzo alikuwa pande hii, Ichung'wah pande ile nyingine, timu ile wakatenga report inaitwa NADCO report. Tulikuwa tunafikiri hii maneno itakwisha. Lakini wajamaa wale walikuwa na sita sita kuanza kutekeleza hiyo NADCO report. Wakachelewa kupeleka kwa bunge mpaka baadaye Gen Z wakakuja. Wakasema enough is, na vijana wakatoka kwa barabara. Wakatoka wakaniambia mimi, baba, wewe kaa nyumbani. Umefanya ya kutosha. Basi tumalizie wewe hii kazi hii. Na mimi nikakaa nyumbani. Vijana wakajitoka, kang'ang'ana kabisa. Wakaenda, askari wamekuja, risasi wapi? Kana pande hii wakaingia kwa bunge. Wakavamia bunge mpaka wabunge wakatoroka. Wakaona mwaki, wakatoroka. Wakaingia kwenye mahakama, wakaenda pale mpaka Supreme Court. Kaambia nyinyi ndio mleta shida hii. Kana na Chebukati yenu. Wakatoka pale. Walikuwa wanaenda Ikulu. Wakazuiliwa na askari hapo kwa barabara. Lakini hiyo yenyewe ilikuwa inaonyesha kwamba hawana kutokuwa na imani na viungo vitatu vya serikali: bunge, mahakama na serikali kuu, sio? Sio? Sasa hiyo askari walikuwa wameshindwa, risasi imekwisha. Ile maji ambayo wanarusha, ile tear gas imekwisha. Hata ile maji wanarusha imekwisha. Akasema sasa jeshi ingie. Jeshi wakaita jeshi, tukasema jeshi hawezi kutumiwa dhidi ya raia bila idhini ya bunge. Wakaenda kwa bunge, wakalazimisha wabunge kupitisha kwamba jeshi ingie. Mliona jeshi kutoka kwa barabara. Mliona jeshi kutoka barabara? Si mliona? Sasa hiyo ni hatari kubwa. Wengine hawako hapa 1982 vile jeshi liingia kwa barabara. Jeshi kuingia kwa barabara ni hali ya hatari. Siku moja hiyo hiyo wako Nairobi na wako Nakuru, wako Kakamega, Kisumu, Mombasa, kila mahali. Hali ya hatari imetangazwa. Na wao unajua hawana tear gas, hao hawana maji, hao hawana nini, wako na nini, risasi peke yake. Wakipewa amri pap, dakika mbili watu kama 1000 wameanguka chini. Hiyo ni hali ya hatari kubwa sana. Na nilikuwa naona Kenya inaendelea pande hiyo. Hiyo ndio sababu tukasema tuzungumze ili maneno haya isifanyike. Yale iliyofanyika hapa ilikuwa kama ile ilifanyika kule Misri. Mliona kule Misri vijana walitoka milioni 1 wakaingia pale inaitwa Tahrir Square. Mubarak must go. Mubarak must go. Mubarak alienda. Sasa kwa nini? Lakini kwa sababu wao walikuwa wameitwa na social na nini social media, hawalikuwa hawajuani. Baadaye kinaitwa Muslim Brotherhood wakaingia, wanaunda serikali, wanasema tunaunda serikali, wakaleta sharia.
Ukifanya hii mkono ya kushoto inakatwa, ukifanya hii mguu wa kulia inakatwa. Wakina mama yote mpaka wavae hijab, huwezi kushika pombe hapa na pale. Wananchi wakatoka tena kwa barabara, jeshi wakaingia, wakatoka pale, wakashika, wakasema sasa tumeshikilia hatamu, sasa hawa wameshindwa, raia wameshindwa kutawala, tutatawala sasa kwa mwaka moja. Sasa kiongozi ni General Sisi, waziri wa mambo ya kigeni ni Brigadier so and so, waziri wa mambo ya biashara ni Captain so and so na kadhalika. Kwa mwaka moja wanasema vyama vya siasa marufuku, serikali vile marufuku, hakuna kitu chochote kutoka nje. Baadaye watu wanakubaliwa kutoka nje. Baada ya mwaka mmoja wanatengeneza katiba mpya. Hiyo katiba mpya wanatengeneza, wanasema ati 2 terms ya 5, miaka mitano mitano. Tutengeneza hiyo, wale majamedari wanatoa uniform, wanaingia kwa kiwanja, wanasimama sasa kama raia. Uchaguzi ambao wao wenyewe ndio wameandaa. Kwa nini unasikia General Sisi amepata 99.9% kura ni? Alafu wanaendesha. Wakiendesha mwaka 5, tena uchaguzi mwingine mwaka 5. Baada ya miaka 5 wanarudi sasa, nasema katiba mpya tena. Sasa ni 2 terms ya miaka sita sita. So moja ile ya nini? Mwezi wa Januari hii nilienda kuona bwana Sisi, nikuuliza kura yake ya AU, nikapata kama ako kwa mwaka yake ya kwanza ya first term ya miaka 6. Alimaliza ile 2 ya 10, 5 5. Sasa atafanya tena 2 tena 6 6, 20, hiyo inakuwa ni 12 na 10, 22, na ile ya 1 23. Hiyo ndio unataka katika nchi? Unataka kitu kama hiyo? Kwa hivyo tulikuwa katika hali ya hatari. Hii ndio sababu tukasema tuchukue hii hatua ya kupoesha mambo, watu waongee, ili tuweze kufanya njia ya kuunda serikali ambayo iko na nini? Iko na mlewano ya kiraia. Sasa yale yote tukaketi chini. Kwanza mbeleni Ruto akasema anavunja serikali. Akasema tena hiyo finance bill yeye amerudisha kwa bunge, amekataa kusign. Sasa ile ambayo tulikuwa watu walikuwa wanaenda kwa barabara, mambo ilikuwa Ruto must go. Pili, finance bill must go. Sasa finance bill ilienda. Kwa hiyo sasa ile balloon imekuwa pricked. So kasema sisi hatutaki kwenda kwa serikali kabla hajakuwa na mazungumzo. Basi Ruto akakubali kuita mazungumzo. Lakini wakasema pana, hatutaki mazungumzo. Nataka tu atimize yale ambayo tulikuwa tunadai. Sasa ikawa kuna shida, wakasema hatuwezi. Akasema naunda serikali, anaunda nusu ya serikali, akaunda. Baadaye akarudi baadaye. Akasema sasa anauliza sisi kama tunaweza. Tukasema sisi hatuingii kwa serikali yako, lakini tunaweza kupatia wewe ma expert waingie. Tukapeana Mbadi, Joho, Oparanya, Wandayi na yule mama Askul kutoka Turkana. Tusifanye namna hiyo. Kukaendelea. Baadaye sasa wenzetu wengine katika Azimio walikuwa wamekataa mazungumzo. Sasa tukafanya mazungumzo na wao, na watu wetu ndio waliandika ile memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi hii ndio tumeandika. Nikauliza hao, mmesoma eh? Mkubaliana naye ndio. Ni uzuri? Basi tuweke sahihi. Sisi tuweke sahihi.
Sasa hiyo mliona ile ilifanyika mwaka hii baada ya mimi kutoka kule Addis Ababa. Lakini kwanza mimi nilitembea kuuliza nyinyi kama mnakubali. Sasa ile ilikuwa ni nataka kusema ni mambo ya kushikilia emergency issues ili serikali iendelee mbele. Lakini sasa yale ambayo tuliandikana hapo ndio sasa inaleta changamoto. Ni ipi na ipi na ipi ambayo imetekelezwa na ipi ambayo haijatekelezwa. Hapo ndio kuna changamoto. Hapo. Kuna kwanza ambalo tuliongea juu ya mambo ya uuaji ya watu ovyo ovyo, kupiga raia risasi ovyo ovyo. Na mwingine anasema ati kama mtu anakuja karibu police station, piga risasi. Nikamwambia wewe mpumbavu huyu. Huwezi kupiga binadamu risasi kama mnyama. Sheria inasema kama jamaa anafanya makosa, shika yeye, peleka yeye mahakamani, ashtakiwe. Mahakama ndiyo itoe hukumu, sivyo? Tena usiseme ya kwamba oh, piga mguu tu, akienda kwa hospitali aende kwa nini? Hiyo vile vile out of order. Toto huwezi kusema ati mtu apigwe mguu risasi. Maanake usahili umeumiza mguu yake, si yeye amekuwa kilema maisha. Inatakikana police wasitumie risasi. Police should not use live bullets against innocent citizens. Police should not even if they're criminals, unless they are attacking you. The duty of police is to apprehend, arrest the criminals, and take them before a court of law. That's the work of police. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo sasa tunaweza kufanya nini? Review yale ambayo imetekelezwa na yale ambayo haijatekelezwa. Tulikubaliana kuwe na compensation kwa wale ambaye walipoteza wenzao, sio tu hii ya Gen Z, hata yetu ile ya 2023 tulipoteza watu karibu 70 2023. Tulisema kuwe na nini? Ridhaa, compensation kwa families wale, na wale ambayo walipata majeraha, wengine walipigwa risasi wakaenda kwa hospitali, gharama imekuwa kubwa zaidi, wengine wamekuwa vilema, vilevile wapewe ridhaa. Sisi tunasema namna hiyo. Kwa hivyo haya yote sasa tunataka kufanya nini? Review. Ni gani na gani ambayo imetekelezwa, ipi na ipi ambayo itatekelezwa. Haya yote. Kwa hivyo yale ambayo tulikubaliana mpaka itekelezwe. Sasa ODM inamaanisha nini? ODM. Orange, Orange. Hiyo mambo ya democratic ni kitu muhimu sana. Democracy ni nini? Wanasema a government of the people, by the people, for the people. Sio? Sivyo? Lakini kwa upande mwingine kuna uhuru ya kunena, the right to be heard. Mzungu mwingine alisema, I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Uhuru ya kunena, everybody got a right to speak their mind. That is democracy. This is what ODM stands for. There will be differences of opinion. Ukienda Ulaya kuna vyama vya siasa kama Labour Party. There are those who are called Old Labour, there are those who are called New Labour. There are those who are called Ginger Group, and so on and so forth. Group hizo ziko ndani ya chama. Watu wako ndani ya chama si lazima wawe ni maoni moja juu ya mambo, lakini mpaka to protect the right of people to speak. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia?
Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Wanasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake, na mmoja anasema yake, anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna ongea na waandishi wa habari. Sifuna anaongea na waandishi wa habari. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama. Kwa hivyo hakuna shida. Yale maneno yote ambayo Sifuna amesema, wengine wameongea, na hiyo yote sisi tutaongea keti chini kama chama na mtasikia nini matamshi yetu. Uamuzi wa chama kamili. ODM is a democratic party, and therefore ODM must tolerate divergent views within our party. But when we have talked and there's a consensus, then that must be the party stand. Kwa hivyo mimi nasema tuko na wenzetu, tumekuwa nao na mkataba, tuta review tuone yale ambayo yametimizwa, yale ambayo hayajatimizwa, alafu tuseme mwelekeo ya sisi kama ya chama ni hii, msimamo wetu ya chama ni hii. Muhimu zaidi, mimi nataka nyinyi hapa Kakamega mdumishe demokrasia. Naona sasa tunaenda kwa National Delegates Convention. Kwanza mtafanya uchaguzi wa hapa Kakamega County, sawa sawa. Lakini vile vile naona mnasema ndio nani Gavana Barasa hako pale atiende, lakini mpaka mwelewe ODM ni chama cha kidemokrasia. Hata pale mimi niko kama party leader, mimi napingwa, sawa sawa. Kwa hivyo hata hapa atapingwa, sitapingwa. Nyinyi ambao mnamuunga mkono, si mtamuunga yeye mkono, lakini mwingine vile vile anaweza kumpinga yeye. Nilikuwa nimwambia Mama Elsie, sawa sawa, hii ni demokrasia, lakini sahihi bwana Barasa ndio ako na bendera ya chama. Hello? Hello? Lakini wakati ikifika, ingia tu kwa kiwanja, utaingia kwa kiwanja. Na sisi tutasimama namna hii, tuone vile wewe unang'ang'ana na bwana Barasa. Sawa sawa? Ukimshinda sawa. Akikushinda si wewe vile vile usalimu yeye, si namna hiyo? Si hiyo ndio demokrasia ama vipi? Kwa hiyo mimi nimewambia haya kwamba sisi hatupendelei pande hii au pande hii. Wacha bwana Barasa afanye kazi yake, amalize. Akishamaliza, wananchi wataona kama amefanya vizuri, watamrudisha hii. Kama wanasema hajafanya vizuri, basi wewe utapata nafasi. Sio ndio demokrasia? Sisi tunasema Barasa aendelee mpaka wakati lingine. Hello? Hello? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi, ODM sasa imefika miaka 20 tangu tuunde ODM. Sasa tumeanza hii sherehe Kakamega. Baadaye sisi tutaenda kwa eneo zingine tena, tutaenda kule upande ya Kajiado, tutaenda kule upande ya Wajir. Mwishowe mwezi wa 10 tutakuwa Mombasa. Huyu gavana wa Mombasa ametualika Mombasa. Tutaenda Mombasa kwa siku 3. Kwanza Tutakuwa na NDC, National Delegates Convention ya ODM, ya kuchagua viongozi wa ODM ya kitaifa. Alafu baadaye tutakuwa na sherehe ya kuadhimisha miaka 20 ya ODM. Kakamega, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hoye! Wamama hoye! Wamama hai! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niombe sote tusimame kwa wimbo wa taifa utakaoashiria mwisho wa hafla yetu.